Songwe na Watanzania. Mimi mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier General mstaafu Nicodemus Elias Mwangela, ningependa kutoa taarifa kwa Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla juu ya tukio muhimu ambalo sisi Wanasongwe tumejipanga kulifanya kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi wa pili katika mkoa wetu wa Songwe. Ni kwamba mkoa wa Songwe unatarajia kufanya kongamano la uwekezaji ambalo litaanza kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 Februari katika viwanja vya CCM vilivyoko katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Lengo kubwa la kongamano hili ni kuutangaza mkoa wa Songwe na fursa za uwekezaji zilizopo katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Pia katika zoezi hilo tutazindua mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wa Songwe, Songwe Investments Guide. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na taasisi ya Home Events inafanya maandalizi yote muhimu ili kufanikisha kongamano hilo, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia ni mbunge. Kongamano hili pia litaambatana na maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani na nje ya mkoa wetu wa Songwe. Na mara baada ya uzinduzi wa kongamano hili, wawekezaji na wageni watapata nafasi ya kutembelea miradi na maeneo ya utalii yaliyopo katika mkoa wetu wa Songwe. Kama mnavyofahamu, ndugu zanguni Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla, sisi mkoa wa Songwe tuna bahati ya asili au ya tuseme ya kuzaliwa kwamba mkoa wetu mahali ulipo kijiografia, geographical location ya mkoa huu unaupa nafasi mkoa huu kama fursa ya kibiashara. Mkoa huu uko mpakani kusini magharibi mwa Tanzania, mpakani na nchi nyingi za SADC. Kwa hiyo hili ni lango kuu la kuingia na kutoka katika nchi za SADC. Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, nchi nyingi tunazopakana nazo hazina bahari, hazipakani na bahari. Kwa hiyo mizigo na bidhaa zao mbalimbali zinapitia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, ambapo 70% ya mizigo yote inayoshushwa pale Dar es Salaam inapita hapa kwenda kwenye nchi hizo. Kwa hiyo hiyo kijiografia na kiuchumi inatupa sisi nafasi kubwa sana. Si hilo tu, mkoa wa Songwe pia kuna miundombinu muhimu ambayo inaweza kuwawezesha wawekezaji kusafirisha au kufika kwa urahisi au kutoka kwa urahisi kutoka mkoa wa Songwe kwenda sehemu mbalimbali hata nje ya nchi. Tuna barabara kuu ya TAZAM, Tanzania Zambia Road. Pia tuna reli ya Tazara inapita hapa hapa mkoa wa Songwe. Tuna uwanja wa ndege ingawa uko Mbeya lakini una jina la Songwe, ambao uko kilomita kama 70 hivi kutoka hapa tulipo. Unaweza ukasafirisha bidhaa zako kwa kupitia ndege, ambapo shirika letu sasa hivi linafanya kazi vizuri sana, shirika la ndege la Tanzania. Kwa hiyo miundombinu hii ipo na tuna barabara nzuri zinazopitika wakati wote, hasa zinazotuunganisha na nchi jirani na hasa mikoa jirani. Tunapakana na mkoa wa Rukwa, kwa hiyo kuna barabara nzuri tu inayopitika nyakati zote kati yetu na Rukwa na inatuunganisha sasa mpaka Kigoma. Lakini pia tuna barabara ambayo itakamilika hivi karibuni ambayo ilizinduliwa mwezi wa 10 na Mheshimiwa Rais alipotembelea mkoa wa Songwe, inayotuunganisha sisi na Malawi, barabara ya Mpemba Isongole. Kwa hiyo kwa miundombinu Songwe tuko vizuri, tuna umeme pia unapatikana vizuri na maji yapo. Kwa hiyo hivi vyote ni mazingira sahihi ambayo yanawezesha uwekezaji ukafanyika vizuri sana. Lakini la kusisitiza pia, Amani na utulivu ni mkubwa sana katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akafika akafanya biashara yake vizuri tu, ili mradi akazingatia sheria na taratibu za nchi. Taasisi muhimu zinazoweza kuwezesha wawekezaji kufanya kazi zao vizuri katika mkoa wetu wa Songwe zipo na zinapatikana. Kongamano hilo tunatarajia ushiriki wa viongozi, wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa ambao watapata fursa ya kufahamu kwa undani mazingira rafiki yaliyopo kwa ajili ya uwekezaji, hususan katika sekta ya kilimo. Hapa kwenye sekta ya kilimo mkoa wetu wa Songwe unafanya vizuri sana, na wakifika wakati huu ambapo wananchi wako mashambani wanalima, watapata fursa ya kuona jinsi wananchi walivyojizatiti katika kilimo. Wananchi mwaka huu wamelima sana na mazao yanakwenda vizuri. Lakini pia tuna na sekta ya ufugaji, tuna mifugo mingi mkoa wetu, lakini pia tuna eneo la maliasili na utalii. Kuna maeneo mazuri sana kwa utalii ambayo yako hapa katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia sekta ya viwanda na biashara na sekta ya madini ambayo ni muhimu katika kuinua uchumi wetu wa mkoa wa Songwe. Wilaya ya Songwe kuna uchimbaji wa madini ya dhahabu na mengine ambayo yako katika maeneo yale ya Songwe. Naomba nitumie nafasi hii kutoa rai na kuwaomba wafanyabiashara na wawekezaji wote kushiriki katika kongamano hili na kuwekeza katika mkoa wa Songwe. Aidha, niwasihi wananchi wote wajitokeze kwa wingi katika kongamano hilo ili kupata elimu na taarifa mbalimbali muhimu zinazohusu masuala ya uwekezaji na biashara. Asante sana kwa kunisikiliza.